Mnasomeshwa namna ya kutafuta masoko na namna ya kuzungumza na mteja, mteja na lugha yake. Sasa wakati wa masomo pia mnakuja kusoma, mwe na ujuzi. Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika Ramadhani inaikuja, Ramadhani inaikuja hii Ramadhani inaikuja.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalina ama ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tuko eneo hili ni eneo tukufu, eneo la msikiti, pamoja na mambo mengine tuliyoyafanya kuanzia asubuhi, hususan yakichagizwa na kauli mbiu yetu kwamba bila amani hakuna ujasiriamali, na ukimuelimisha mwanamke umeelimisha dunia nzima. Hiyo ndo iliyotukusanya hapa. Tumepata mafunzo, tumepata mambo mengi, tumefaidika, hususan kufahamiana, na inshallah undugu uliotengenezeka hapa uendelee mpaka siku ya Kiyama. Baada ya kusema hayo, kuna jambo jingine ambalo liko mbele yetu katika kuendeleza hiyo hiyo amani. Moja ya nguzo za amani, pamoja na kuizungumza amani, pamoja na kuilingania amani, pamoja na kuwashawishi watu wote wawe na amani, lakini vile vile kuna juu jambo la kuombea, kuiomba hiyo amani yenyewe, na hakuna tunayetakiwa kumwomba isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye kila siku tunasoma mara 17 iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Kila siku adhuhuri tunairudia mara nne. Usiporudia mara nne hiyo swala yako haiswihi. Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka naabudu. Kwa si lazima tutake msaada kwa Mwenyezi Mungu ya nini? Ya amani. Amani ndo tunu, amani ndo kila kitu, ndo urithi pekee ambao unatakiwa usiguswe ni amani. Baada ya mimi kusema hayo, ndoa yetu ya amani itaongozwa na walimu wanaosomesha dini mashuleni, hususan dini ya Kiislamu, ambao kutokana na jumuiya yao wanajulikana kama JUADIKTA. Hapa kuna viongozi wa kitaifa, kuna viongozi wa kimkoa. Hao ndo watatuongozea amani, kwa sababu wenyewe wanajua kabisa kule mashuleni kama mwanafunzi ametoka nyumbani hakuna amani, hata masomo hayapatikani. Kweli si kweli? Amani imekosekana ndani ya baba tu na mama, akifika nyumbani, akifika shuleni, walimu wanapata tabu. Ndo maana wenyewe wamebeba ile bendera ya kuiombea amani, kuitangaza amani na kuhakikisha amani inafanyaje, inaenea sehemu zote. Baada ya kusema hayo, kuna mwenyekiti wa mkoa, kuna katibu na wengineo. Inshallah, kwa haya machache, na wale wakina mama wale tumewafurahia kutokana na maelezo yao. Inshallah tutaendelea kujumuika sote inshallah. Haya, mimi kwa machache naomba nikuendelee inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallama wa man wala ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi ya kusema alhamdulillahi, kwa sababu yeye ndiyo aliyetupa sisi uhai, yeye ndiyo aliyetupa sisi akili, yeye ndiyo aliyetupa sisi kila jambo kwa muda mchache sana. Kisha baada ya hapo tutatambulishana baadaye, lakini wakati huu ngoja tufanye dua, itakuwa ni jambo zuri mno. Na viongozi wangu wako hapa, kwa nikiangalia kwa watu wameshena. Kwa hiyo naomba kila mmoja akae vizuri. Naomba kila mama tusogee kidogo.
إلى حبيب المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Soma ni Ikhlasi tatu kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Inshallah, kabla ya dua, kila mmoja alipokaa atie nia, amwambie Mwenyezi Mungu anachomtaka, atie nia dakika moja. Kila mmoja atie nia, amwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka kwa wakati huu, dakika moja tu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin wa ya arhamar rahimin wa ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin wa ya ajwad al-ajwadin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ee Mwenyezi Mungu, Mola wa mbingu na ardhi na vilivyoko baina yake, ya Allah, mengi tumefanya usiku na mchana, hakuna kinachofichikamana katika elimu yako. Tuliyofanya usiku unayajua, tuliyofanya mchana unayajua, tuliyofanya kwa siri unayajua, tuliyofanya kwa dhahiri unajua. Tunakuomba Allah tusamehe sote madhambi yetu, wasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, mema waliyofanya Mwenyezi Mungu azidishie, makosa waliyofanya Mwenyezi Mungu wasamehe. Ya Allah, tunakuomba uyafanye makaburi yao kwa viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo, wala si mashimo katika mashimo ya moto wa Jahannam. Ya Allah, tunakuomba mema hapa duniani. Ya Allah, tunakuomba mema kesho akhera. Ya Allah, tukinge na utulinde adhabu ya moto wa Jahannam. Ya Allah, tunakuomba msaidie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya Allah, msaidie katika kazi zake, msaidie katika shughuli zake. Ya Allah, mpe wasaidizi wazuri. Ya Allah, pia tunakuomba viongozi wetu wa dini wape hekima na busara kutuongoza, nasi pia tufanye kuwa raia wema. Ya Allah, tunakuomba uchaguzi unaokuja, uchaguzi wa Oktoba. Ya Allah, tunakuomba uchaguzi wa amani, uchaguzi wa haki, ubaki mshikamano wetu kama Watanzania. Ya Allah, uchaguzi upite salama. Ya Allah, ya Allah, salama iko mikononi mwako Rabbal Alamin. Hizi zote ni sababu tu ya Allah. Tunakuomba kwa uwezo wako ya Allah, uchaguzi unaokuja, uchaguzi upite kwa salama, watu wapige kura kwa salama, na tupate viongozi wazuri wenye hofu ya kukuhofu ya Allah. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeombwa nije nizungumze kidogo na tufunge kongamano letu. Nakumbuka nilikuwepo hapa tukafungua kongamano, tukazungumza tulizungumza, na nikaambiwa slogan yenu ya kuwa bila amani hakuna ujasiriamali, au sio? Na kumfanya nini mwanamke? Kumwezesha mwanamke ni kuwezesha jamii. Slogan nzuri sana, na tulizungumza na Ustadh Talibu mratibu, tukasema ya kuwa ulimwengu umebadilika sana, ulimwengu umechange, kuna maendeleo makubwa sana hivi sasa duniani. Ni lazima tuende pamoja na maendeleo. Sisi hatuishi mbinguni, tunaishi ardhini, tunaishi duniani, tunaishi Tanzania, tunaishi Afrika. Tusiwe nyuma ya maendeleo ya teknolojia. Nyote mnajua zamani ukifiwa kama hapa Ilala, unamwambia mtu chukua baskeli nenda Kinyerezi kampe taarifa shangazi kwa maziko kesho saa 3, na wewe nenda Mwananyamala. Mambo haya yapo tena. Siku hizi ni simu tu, halo, salamu alaikum, tumefika hapa nyumbani kuzika saa 10 kesho. Kwisha. Dunia ndivyo ilivyo hivi sasa. Na biashara siku hizi mtu ana biashara yake anaitangaza huko. Ili uwe mfanyabiashara mwenye mafanikio lazima uwe na smartphone, usiwe na kitochi. Uwe na smartphone. Sawa, na ujue namna ya kutumia. Ina mambo mengi sana simu. Sheikh mmoja alipata kusema zamani ilikuwa mtu huwezi kusengenya mpaka uwe na mtu mwingine, mnakaa mnasengenya pamoja. Siku hizi una haja ya mtu, ukiwa na simu tu unasengenya. Unatukana hapo ukiwa peke yako chumbani, unatukana, unatongoza humu. Mna wanawake wataka kuolewa humu, kuna wanaume wataka waume wamo humu, wanawake wataka waume wamo humu. Unamtafuta mwanamke yuko Kenya, mnazungumza, mnawasiliana, unampata, ndio inafungwa humu simu. Mimi nimesafiri kwenda Kenya mwaka 1985, ndio mara kwangu ya kwanza napanda ndege 85. Unafanyaje? Unatoka hapa unakwenda katika wakala kama Ethiopian Airlines au unakwenda Kenya Airways, unakwenda pale unakaa chini mstari mmoja mmoja anapita anajieleza, bwana unakwenda wapi? Nakwenda Kenya, lini, tarehe fulani, tiketi yako bei kadhaa, unalipa pesa pale, unapewa tiketi, unapewa hii, unaondoka na tiketi yako mpaka uwanja wa ndege. Kufika pale inakatwa ile. Haya mambo hakuna siku hizi. Siku hizi ukitaka kusafiri unakwenda Kenya, unachukua simu yako, unaingia katika mtandao, unatazama wakala wa tiketi za ndege, ATC Dar es Salaam Nairobi, Nairobi Dar es Salaam, nasafiri lini? Tarehe fulani, naandika hapa bei gani? Shilingi 700,000, 700,000. Naingia katika Tigo Pesa, nalipa 700,000, tiketi yangu inatumwa kwenye simu. Nikitoka hapa nakwenda airport. Ndio dunia ya sasa ilivyo, hakuna tena kwenda mahala. SGR hivi sasa nataka kwenda Dodoma, siendi kukata tiketi mimi, nachukua simu yangu tu hapa, naingia NIDA yangu, nakata tiketi, nalipia pesa, tiketi inakuja hapa, nakwenda pale nasafiri. Na watu wanasoma kupitia simu. Umetengeneza biashara zako, umetengeneza juisi zako kadha wa kadha, unazipiga picha, unazituma, mara unapigiwa simu, alo, unataka juisi 40 leo, upo wapi? Kwa mahala fulani, vile chukua bodaboda, nampa na kupelekea pesa. Ndio dunia sasa namna ilivyo, sawa. Sasa inabidi tupate ujuzi, sawa. Upate ujuzi, msome, mwe na utaalamu, sawa. Vitu viwili mwe navyo, ujuzi na uaminifu. Ukiwa mjuzi huna uaminifu, hufai. Ukiwa mwaminifu huna ujuzi, pia hufai. Unamweka mtu dukani akuuzie, mwaminifu sana, mashaallah, mwaminifu, hijabu nini, swala tano, lakini hajui hesabu, hafai. Mwaminifu lakini hajui hesabu, hana taaluma. Na unamweka mtu dukani anajua hesabu kweli kweli kama kalkuleta, lakini si mwaminifu, pia hafai. Ni lazima uwe na ujuzi na uwe na uaminifu. Hizo nyenzo mbili mkiwa nazo mtafanikiwa. Nabii Yusuf alimwambia mfalme kule Misri, ij'alni ala khazaini al-ardi, niweke mimi katika khazina, niwe waziri wa fedha au waziri wa ardhi, kitu kama hicho, niwe na cheo fulani kinasimamia mambo ya ardhi. Akasema inni hafidhun alim, mimi ni mjuzi tena mtu mwaminifu. Sasa ukiwa na ujuzi, unaelewa, unafahamu, sawa, halafu mwaminifu, watu wananunua bidhaa kwako, unawatumia bila wasiwasi wote na zinafika, lazima utapiga hatua. Hii dunia ndugu zangu ni dunia ya asbabi. Lazima ushikamane na sababu ili ufanikiwe. Dua peke yake haitoshi, lazima dua na juhudi, juhudi na dua vinakwenda sambamba. Allah, tunaomba utupe riziki ya Allah, riziki utukunjulie Allah, ya Allah, ya Allah, amin. Alafu umekaa chini wasubiri ishuke juu, haiwezekani. Lazima uhangaike. Ukisikia mahala pana mafunzo ya ujasiriamali, kama dada wa Kiislamu, kama binti wa Kitanzania, nenda kasome, jiongeze ujuzi. Na hakuna kazi ya kupiga hatua kama kujiajiri mwenyewe. Sio unaajiri, unafanya kazi mwenyewe. Hii kazi inakuwa nzuri, lakini ina viwango, na ndio maana kuna shirika la TBS. Sawa. Sasa alhamdulillah, mafunzo haya yapo, yanaratibiwa. Nadhani Sheikh Talib atakuelezeni utaratibu ukoje. Tushazungumza na watu wa SIDO, wako tayari kuja kutoa mafunzo, na kuna Muislamu mmoja yuko tayari kufadhili mafunzo hayo ili kina mama wasomeshwe. Huyo bwana anafanya kazi bank, ameniambia bana, mimi niko tayari kwa kufadhili mwalimu aje, na mwalimu nishazungumza naye, ametusomesha sisi, anaitwa JJ, yuko pale SIDO, anataka 150,000 asomeshe. Huyo bwana atampa, asema hana wasiwasi, lakini kina mama wawe tayari kuja kusoma. Sawa, msome, mwe na ujuzi, inakuwa rahisi hata kuwatafutia mtaji. Jamaa hao kina mama wamesoma, wanahitaji sabuni, wanataka kutengeneza sabuni, wanataka kufanya kadha wa kadha, tuwasaidie katika zaka zenu jamani, wapeni hawa kina mama ili mfanyie kazi, muondokane na umaskini, muondokane na kupiga mizinga, muondokane na virungu, mikuki. Fanye hivyo sawa jamani. Alafu mwe na sifa ya uaminifu. Kuna bwana mmoja nasemekana nimfuata Sheikh amwambie dua. Sheikh anasafiri na kwenda Maka kutekeleza ibada ya hija. Huyu bwana akamfuata Sheikh, naomba dua, niombe dua nipate mtoto. Sheikh akamwambia dua siku ya Arafa.
Unajua siku ya Arafa kamwomba Allah, ya Allah, kuna mja wako anaomba mtoto, ya Allah, ya Allah mpe mtoto. Kisha aliporudi akamuuliza vipi? Sema sijapata bwana, bado. Do. Mwaka wa pili bwana akampata tena Sheikh, Sheikh, dua ile ya mtoto bwana. Sheikh akamwombea tena. Aliporudi akamuuliza vipi? Bado. Mara ya tatu Sheikh akamwombea kwa kwikwi, ya Allah, ya Allah, nakuomba ya Allah, mja wako ananidhania dhana nzuri kama mimi ni mtu mwema, ya Allah, ya Allah usikatize dhana yake kwangu mimi, ya Allah, ya Allah mpe mtoto, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sheikh aliporudi vipi? Ambia bado. Sheikh akamwambia mimi nakushauri basi oa mke mwingine, wenda kwa mke huyo Mungu akakupa mtoto. Yule bwana akasema mimi sina mke. Hizi dua zote una mke. Sasa utaka ashuke? Ndio unaomba ya Allah tukunjulie riziki, ya Allah, ya Allah, ya Allah, riziki kede kede Mungu, alafu umekaa zako chini. Hiyo riziki itakujaje? Lazima ufanye kazi, choma vitumbua, tengeneza chapati nzuri za kuchambuka, fanya hivi fanya hivi, alafu tarazaki sasa, kaa hapo, uza, Mungu atakuruzuku. Sawa? Sio unakaa barabarani kila anapita vipi, una 500 karibu dada? Ah bwana, 500 yuko mbali leo. Nasikia bana, ukiomba majuba, ukipiga piga mizinga, majuba huyo, majuba anakuja. Majuba anakuja. Tusifanye hivyo ndugu zangu, tufanye kazi, tujitume. Nyote mnajua mama yetu Khadija radhiallahu anha alikuwa mfanyabiashara mkubwa, wamejuana na Mtume katika harakati za biashara. Bi Khadija alikuwa mwanamke mwaminifu, tajiri, tajiri, mwanamke Khadija tajiri, hakuwa mpiga mizinga, alikuwa anajituma, anasafiri, anakwenda Sham, anakwenda wapi, anachukua bidhaa anauza, katika matajiri wa Maka. Sasa yeye matajiri maskini, umaskini sio kovu. Ah, mimi maskini tu maisha yangu, hapana. Kataa umaskini, na kukataa umaskini ni kufanya kazi kwa bidii, kujituma, alafu kuwa mbunifu, unabuni. Mimi nimekwenda India mara 4. India mara ngapi? Mara 4. Wa India idadi yao wapo watu milioni 1,200,000,000, 1.2 billion, watu wengi sana, lakini wabunifu wakubwa mno. Nimekula mandazi mimi, mandazi ya nazi, yale machicha yale ya nazi yale wanayaanika, wanayasaga na kuwa unga, wanatengeneza mandazi. Hawatupi kitu India. Yaani yule ng'ombe hatupi chochote, hakuna kinachotupwa. Vile vifuu vya nazi vile vinatengenezwa, vile tengenezwa urembo au vinakuwa kuni, hawatupi chochote. Kwenye ng'ombe yale kinyesi chake wanakifanyia, si wanakikandika kandika, si wanafanyaje, manyoya wanafanyaje, kila kitu. Unaambiwa hata ule mlio wa ng'ombe wanauchukua pia kwenye simu usipotee. Hawaachi kitu. Wabunifu, wabunifu sana. Hata mapishi unayoona haya, wenzetu wako mbali zaidi, wanabuni kila siku. Mimi nimekula India biriani ya kuku na ni mna mayai. Ha, biriani kuku na mayai yake ndio biriani hiyo. Ukienda India ni watundu sana kwa katika kupika, wanabadilisha mapishi haya na haya, wote ni utundu, ubunifu. Sisi tunafikira mgando, unatangulia cha mwenzako, mwenzako amefanya nini? Ah, unafanya hapana. Kwa mbunifu, vumbua. Hivi kipika hiki na hiki hapa inakuwaje? Unaonja, da, kina ladha, unatengeneza. Sawa. Sasa tuwe wabunifu na tupende kujifunza, tupende kujiendeleza si wenyewe, mtu mmoja mmoja, watu wa kikundi. Na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika Ramadhani inaikuja, Ramadhani inaikuja hii Ramadhani inaikuja. Nimekwambia Ramadhani ya mwaka jana nilipata bei gani? Kila mmoja anataka we kuwa na maisha mazuri sio kosa. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema arba'u min saada, mambo manne ni katika starehe za dunia. Jambo la kwanza akataja mke mwema.
Kwa maana upate mume mwema, utastarehe, mume hakunyanyasi, hakutukani, hakudharau, anakuheshimu. Sawa, utastarehe ukipata mume mwema, kweli si kweli? Upate mwanamume anakunyanyasa, unakuwa mnyonge kila siku, unakondeana kila siku. La, hapana. Jambo la pili, uwe na nyumba nzuri, nyumba pana, kuna chumba, kuna sitting room, kuna choo, kuna ndio maisha hayo. Sio wageni wakija mara watoto wanafukuzwa, sitting room, hapana. Alafu jambo jingine katika starehe za dunia, kuwa na jirani mwema. Jirani yako anakupenda, hakuhusudu, sawa. Una starehe kuwa na jirani mwema. Na starehe nyingine ya mwisho ya nne, kuwa na kipando kizuri, unakuwa na gari nzuri. Nimetoka hapa nje hapa siona magari hapa. Mnakuja bila magari, hamna gari. Itakiwa hapa mngepaki hapa magari kote hapa. Nini mkutano wa kina mama wa Kiislamu wana magari yao hapa. Wallahi mimi nimeswali siku moja South Africa. Nimekwenda South Africa mimi kwenda kuswali Ijumaa. Mwenyeji wangu tumekosa parking. Hakuna mahali pa kupaki. Karibu kila aliyokuja kuswali Ijumaa amekuja na gari. Tumeenda kupaki mbali, tumetembea kupata msikiti. Sasa toka nje hapo uone kama kuna magari yenu, mmekuja kwa bajaji, wengine mmekuja kwa madaladala, hamna magari ni. Kuna ubaya gani wewe kuwa na gari yako? Kuna ubaya gani? Hakuna ubaya. Unakuwa na gari na kiyoyozi. Unahisi hakuna ubaya. Ni maskini. Na mambo manne ni katika shakawa, katika tabu za dunia mambo manne: kupata mke mbaya, kupata mume mbaya. Utapata shida, utapata dhiki kweli kweli. Mahala pa kusoma alhamdulillah, soma tahiyat kabisa. Unafikiria huyu mwanamume huyu anakunyanyasa, akileta samaki kula wewe, kula samaki, kwani mnakula samaki nyinyi? Samaki mnamjulia hapa nyinyi. Kwanza kwa ni maskini, babako maskini, mamako maskini. Anakutukana wewe na baba yako na mama yako. Unakuwa mnyonge kweli kweli. Na ukaenda nyumbani na vumilia hivyo hivyo, huku utakula nini? Unatukanwa tu, unazidi kukonda tu. Sawa? Sasa ni tabu. Na tabu nyingine pia kuwa na jirani mbaya, anakuhusudu, hakupendi, pia ni tabu za dunia, unaona dhiki. Na katika tabu za dunia pia kuwa na nyumba finyu, finyu nyumba ndogo, chumba na sitting room, haya choo cha kuchangia. Choo gani cha kuchangia? Shida. Sawa, mke wa mtu amekaa, mwanamume anasubiri, mapema maliza haraka. Na katika tabu za dunia pia kwa kipando kibaya. Kipando hata hicho kibaya pia sisi hatuna. Haya nabii. Gari haiwaki mpaka isukumwe. Ikiwa mbali ile gari inakuja ina haijulikani inakwenda au inarudi. Sawa? Haya ni maisha ya dhiki. Na wallahi kupanda madaladala ni dhiki. Wallahi ni dhiki. Hasa magari ya Mbagala. Gongo la Mboto. Yaani wanakubana wanaume mpaka unakosa pumzi. Kweli si kweli? Sawa. Yaani mnagusana kabisa na wanaume. Haya maisha gani haya? Mungu atupe uwezo kila mmoja awe na gari yake. Uwe na gari yako, unakuja hapo unapaki hapa kwenye uwanja pamejaa magari. Leo kuna nini? Leo mkutano kina mama Kiislamu magari yao. Lakini akichoka mbaya, hamna hata gari hapa. Nikitoka hapa unafikiria usafiri wa Gongo la Mboto. Yaani hapa unawaza. Nitarudije mimi? Na pakiwa na mvua, Allahu Akbar. Sisi tunapenda hali hii ndugu zangu. Sasa tufanye kazi kwa bidii, tujitume. Sawa. Unakuwa na simu na pesa, unaambia naye kuna mtoto amelazwa hapa Amana, inatakiwa shilingi 40,000, haina shida. Tuma control number, anakutumia unalipa hapa. Nishalipa. Pesa unazo. Huna pesa utalipa wewe? Na mtu akiwa maskini katika vikao hana kauli kabisa. Akitaka kusema ambia subiri kwanza watu waseme. Wewe kwanza watu waseme. Wewe umekuwa sio mtu. Kwa sababu ya umaskini mbaya. Mwambie jirani yako maskini mbaya. Sasa tutasomeshwa namna ya kutafuta masoko na namna ya kuzungumza na mteja, mteja na lugha yake. Sawa? Bidhaa yako hiyo inavutia, unaelekezwa bidhaa ili ivutie, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Sawa? Na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda Walimu watakuja na Allah akipenda, kama atafungua milango yake huenda katika Ramadhani inshallah, tukapata zaka tukakupeni mkaendeleza. Sawa jamani, lakini mambo yote yaratibiwe
Takbir. Takbir.
na ile nia hasa kuchukia umaskini. Sisi hatupendi hali hii bana, hatupendi kuomba, tunataka tufanye kazi. Wewe tunamuomba yeye, pesa amezipata wapi? Sasa amefanya kazi naye, kwani kwake zimeshuka? Kama alivyohangaika akapata, na mimi inshallah nitahangaika nitapata. Ukaenda mahala kwenye kikao cha familia cha harusi, unatoa mchango wa
Uwezeshaji na nini kwa msaada ndio baada ya Ramadhani,
wakati wa Ramadhani, msaada wetu bwana, wakati wa zaka ile, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, huyo bwana, hii clip utatumia hii, naambia kina mama ndio hao, sawa, kina mama ndio hao, sawa, lakini mfanye kazi kwa bidii, sawa. Sasa wakati wa masomo pia ambao mnakuja kusoma, mwe na ujuzi, sawa, na kila mmoja atafute hii. Nani mwenye smartphone hapo? Anyoshe mkono.
ambao wana tutawaletea pakopa.
Sisi unakopa, unalipa 1000 moja. Sio, hamna riba ile, sio riba. Sio riba. Ukinunua kitu kwa 1000, hii simu inauzwa shilingi 1000. Riba ni vitu vinavyofanana ndio riba.
Pesa na
Vitu kama havifanani sio riba. Nakupa mchele umenipa maharage, riba haingii. Mchele kwa mchele ndio riba. Yaani vitu vikifanana ndio riba inaingia. Sawa? Sasa mimi nakupa pesa, unanipa simu, riba inaingiaje? Sawa? Kwa hiyo tusome. Sawa jamani? Tuelewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda mtakuwa mmepata ujuzi na mtafundishwa namna ya kutafuta masoko, na inshallah tunataraji vikao vinakuja hapa, kila mmoja amekuja hapa na baibui jipya, viatu vipya. Unasikia bana? Sawa jamani? Sasa inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kwanza nimeona mahala kuna simu zinauzwa ambazo hata ikidondoka ndani ya maji, ndani ya mafuta, unaweza hata ukaiosha ukaipiga na sabuni, ni waterproof, na haziuzi bei kubwa, 130,000. Yaani unaweza hata ukaifua. Sawa, mnalipa kidogo kidogo.
tutawaita kwenye kongamano lijalo.
Mimi naweza kuwachukulia hizo simu mkalipa kidogo kidogo. Nyinyi kina mama. Na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kikao kinachokuja inshallah Mwenyezi Mungu akipenda muwe wengi zaidi. Mimi nafikiria safari hii utaratibu wa kuwezeshana kupitia katika makundi. Mtu mmoja mmoja ni shida, mtu mmoja mmoja kumfuatilia ni shida, lakini mkiwa makundi watu watano mathalan, inakuwa rahisi kuwafuatilia. Kwanza nyinyi wenyewe mnafuatiliana nyinyi kwa nyinyi, alafu pia mnaonyana bana, tumuogope Mungu jamani, hela za watu hizo bana, tumuogope Mungu jamani, inasaidia kuliko mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja mmoja kwanza anaondoka, ukipiga simu haipatikani, au ukimuuliza kuhusu habari ya pesa, halo halo, mama vipi kongamano zilikuwa nzuri, vipi zile pesa, halo halo, network mbovu anakuwa halo. Unasikia bana? Sasa tusifanye hivyo. Sasa tuhamasishane inshallah, kongamano lijalo mje wengi, sawa jamani, na tusome, sawa. Kila mmoja anaweza kusema mimi kwa mazingira yangu napoishi bana, natakiwa mimi nijue kutengeneza tomato sauce, kwa sababu watu wauza chips wako wengi maeneo yale. Mimi ningependa bana nijue sabuni. Mimi ningependa tutengeneze makundi watasoma hiki au watasoma hiki, watasoma hiki, watasoma hiki. Sawa jamani? Kila watu wasome kile ambacho wanajua hiki soko lake wanalo katika maeneo yao. Alafu tutamleta mwalimu kwa ajili ya masoko. Sawa, bidhaa unazo, unaziuzaje? Sawa. بعد تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا منا شقيا ولا محروما. سبحان الله بحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون.
Salamu.